Majina yangu ni naitwa Eyookeny, producer Kenny. Ni mshindi pia wa Tanzania Music Awards, producer bora wa Singeli. Lakini leo nimekuja na mambo mawili. Na la kwanza pia kuwashukuru wana Morogoro kwa kura ambazo wamenipigia ili kupata tuzo. Lakini pia jambo kuu ambalo limenileta Morogoro ni la mkoa kwa mkoa na Eyookeny. Hii project inahusu kwa wasanii ambao wenye vipaji, wanaotamani wafike mbali kimziki, wenye ndoto kubwa katika mziki, kwa sababu mimi nilianzia chini, nilianzia chini mpaka nikapanda nikapanda mpaka nikafika level za juu. Kwa hiyo naamini katika chini kuna watu ambao wanatamani kufika juu. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha hii project na uongozi wangu mzima wa The Unique Sound, project ya mkoa kwa mkoa na Eyookeny. Hii project inahusu kusaidia watu kuhusu kurekodi. Kikawaida mimi na rekodi 600,000, lakini kwa sababu tunasaidia vijana na vijana wanahitaji kufika malengo yao, kwa hiyo tukaamua kupanga iwe 300,000, kwa sababu sometimes msanii anaweza akawa anatoka labda mkoa wa Morogoro labda akaja Dar es Salaam, lakini akatumia gharama nyingi zaidi, gharama za hoteli, gharama za kula, gharama za kila kitu. Kwa hiyo na mimi ukiangalia ni producer wa Tanzania ambaye anategemewa katika muziki wa Singeli na muziki mingine pia. Kwa hiyo nikaamua tuandae project kwa ajili ya kuwafuata wasanii, kufanya nao, kuhakikisha tuna support vipaji, tunasaidia wasanii ili kufika sehemu zao. Yeah, lakini pia hii project itahusiana na wale wa 10 wa mwanzo, itatengenezwa kitu ambacho tunatafuta ngoma tatu kali ambazo tunaweza tukazisupport kwa namna moja ama nyingine, video pia audio production pia kusupport mambo ya radio nini hivyo na hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wewe msanii wa Morogoro, kama unafanya Bongo Flava, Singeli hivyo, hii ni fursa yako sasa. Kwa hiyo mje kwa wingi ili tufanye hii project ili tusaidie ya ndoto zao ya.
Lakini kingine pia cha kukazia zaidi, hii ni project ambayo tutakuwa tunaifanya kwa mikoa mikubwa mitano, lakini tumeona kuna haja ya kuanza na mkoa wa Morogoro baada ya kukaa kama uongozi na producer wetu, tumeona kwamba kuna demand kubwa ya talent ambayo ipo Morogoro. Kenny kama alivyotoka kuzungumza ni producer mkubwa sana sasa hivi, anafanya kazi na wasanii wakubwa, lakini pia ukubwa wake haimaanishi kwamba hatuwezi kufanya kazi pia na wasanii wadogo. Kwa kuona uhitaji, kwa sababu pia tumeona tunapata simu nyingi, tunapata request nyingi, vijana wengi wanashindwa kufikia malengo yao kutokana labda upatikanaji wake wa Kenny mwenyewe, lakini pia gharama, wanashindwa kumudu gharama. Mtu anatoka hapa kama alivyotoka kuzungumza Kenny, aje Dar es Salaam atafute hoteli ampate hiyo Kenny yenyewe shughuli. Kwa hiyo tukasema okay, ngoja sisi tuwafuate huko waliko. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu anafikisha ndoto zake hasa kwenye swala la muziki. Lengo ni kuwasupport, lengo sio hela. Lengo ni kusupport vijana ili waweze kufika wanapotaka kufika. Hilo ndo lengo kubwa. Kwa hiyo sisi tunawaomba tu waandishi wa habari na wana Morogoro mjitokeze kwa wingi. Kwa wewe kijana ambao una ndoto na unataka kufika mbali kimziki, basi ni fursa nyingine ambayo imetokea. Kama alivyozungumza mwenyewe, ametoa 50% ya gharama ambayo anakuwa anaifanya Dar es Salaam au project zake, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kila mtu anaweza kupata hiyo huduma kutoka kwake, kwa sababu yeye anatoa huduma, kwa anatamani kumhudumia kila mtu. Kwa hiyo sisi tuwaombe tu wana Morogoro, wasanii wa Morogoro, hii ni fursa kwenu, ni nafasi kwenu, muhakikishe kwamba mnajitokeza kwa idadi ambayo itatajwa, kwa sababu pia hatutachukua pia idadi kubwa, tutakuwa na limitation ya namba ya watu pia, kwa sababu hatutaweza ku accommodate watu wote.
Yeah. Tutachukua watu 10, watu 10.
Watu 10 kama alivyosema producer, watu 10 tu.
Kwa Morogoro watu 10, ya hiyo tutachukua watu 10.
Kwa hiyo wewe ambao msanii upo huko unasikia na umeliona litangazo au umeona place, basi ni nafasi. Tutatoa utaratibu, fomu zitapatikana wapi, kwa utaratibu gani, basi. Lakini hicho ndio kikubwa ambacho sisi kimetuleta Morogoro. Tunafanya hapa hapa Morogoro. Kila kitu kinaishia hapa hapa Morogoro.
Yaani kwamba tukitoa utaratibu wa kuuza hizo fomu ambazo zitauzika hapa Morogoro na zikikamilika kwa hao wasanii 10, tutakuja Morogoro hapa hapa, tutarekodi hapa hapa, tutamaliza nyimbo hapa hapa. Kwa hiyo utaratibu ndio utakuwa ni hivyo. Of course katika watu 10 tutaangalia nani ameperform vizuri, amefanya vizuri katika hizo kazi 10, tutasupporti kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kama tukiona nyimbo ina umuhimu wa kumpata msanii fulani, basi tutamcheki, tutafanya naye ili tufanye nyimbo bora. Kwa sababu lengo letu ni kusupport wasanii, tufanye yani katika hizi project ni kuhakikisha kwamba kuna project moja ambayo tumeipeleka au tatu ambazo tumezipeleka zikaenda mjini kabisa. Au taratibu utakapokuwa Kama uongozi tulivyopanga kwamba hatufanani katika viwango vya pesa. Kwa hiyo unaweza ukapata 100,000 ukaweka kwanza, ukapata 200,000 ukaenda ukawasilisha, kwa sababu kuna fomu zitauzwa, na kama umetoa laki utajaza, bwana nimetoa laki hivyo na hivyo mpaka itakapokamilika kwa 300,000, basi kwa hivyo. Kwanza tuna request nyingi za wasanii, sababu hata nilipopost ile tangazo katika akaunti yangu, kama ulifuatilia chini, watu wengi wameomba. Kuna mikoa mingi zaidi, nadhani hata hatuwezi hata kufika kwa huko, kwa sababu tumechagua mikoa mitano Tanzania mikubwa ambayo tunaweza tukafanya hii project. Lakini pia kama wewe msanii unahitaji kuwa katika hizi nafasi, basi wahi form, ila sisi target yetu ni wasanii 10. Kwa hiyo utakapoenda ukiambiwa bwana form zimeisha, basi hivyo. Lakini kama wewe unahitaji basi wahi form sehemu husika ambayo tutakapotoa maelekezo hapo mwishoni.
Kikubwa sisi ni tunahitaji watu wenye uwezo. Kwa kama hata kama wakitoka 100 tukapata mmoja the best, tutafanya mmoja. Lengo sio hela. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata kitu kilicho bora.
Kilicho bora.
Yaani sisi hiyo ndio point. Kwa usije ukaona kabisa kwamba umeweza kulipa hela yako na ukarudishiwa, ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo hela yako itaendana na uwezo wako. Kwa inawezekana umelipa, una uwezo, lakini uwezo wako tunaona uwezo wako ni mdogo, basi hatuwezi kufanya wenyewe kazi kwa sababu Kenny ni producer mkubwa. Kwa hiyo leo anaenda kufanya kazi ambayo eleweki, sio kweli. Yeah. Lakini pia kingine ambacho nataka niongezee, Kenny ni producer, wengi wanamtambua kwenye mziki wa Singeli. Lakini Kenny ni producer ambaye kaenda shule. Ana vyeti, ana kila kitu, anaujua mziki A to Z. Alianzia kwenye Bongo Flava before hivi. Na ndio maana ukiona ameweza kufanya pia project kubwa za wasanii kama Harmonize Dunia amefanya, lakini pia amefanya project nyingi pia za Bongo Flava ambazo za wakubwa. Umeelewa? Kwa hiyo msanii usione labda kwa ajili ya watu wa Singeli, uwe Bongo Flava unachana. Mfano mdogo, tuna msanii anaitwa Juza, ametoka kushinda Tanzania nini Smart Jeans Challenge kutoka Morogoro.
Smart Team Challenge ya.
Tumemvuta, yupo Dar es Salaam, amefanya naye kitu kikubwa ambazo tumepokea ofa nyingi hata za wasanii wakubwa. Tulipojaribu kushare nao, wanatamani kufanya naye, lakini wamesikiliza ile sound, wamesikiliza uwezo wa yule msanii, watu wengi. Kwa hiyo kikubwa, ndio maana nimesema Morogoro kuna kitu kikubwa. Tumejaribu tu na msanii mmoja, lakini tumepata ofa nyingi za wasanii wakubwa na kuweza kusupport. Kwa hiyo pia hii ni fursa nyingine pia kufanya kazi na producer mkubwa, unajua. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea pia. Kwa hiyo ni nafasi pia kwa wana Morogoro wajitokeze kwa wingi, waje kuchukua fomu ili wakamilishe hayo mambo yao
Katika hao wasanii 10 tulisema kwamba tutachukua wawili ambao wenye talent zaidi katika hao 10. Kwa unaweza 300,000 yako ikakufanya tukakushitia video zaidi ya mamilioni, tukasupport muziki, yani kwa 300,000 yako ikawa bado haina thamani kwa vitu ambavyo sisi tutakaenda kuvifanya kwa swala zima kubwa la promotion. Kwa hiyo 300,000 ni kama kianzio au cha kwanza bwana, kama unajiingiza fulani katika mchongo, ili katika pale huwezi jua, unaweza ukaamini ukaibuka wewe ndo mshindi katika watu 10 na ukasapotiwa, 300,000 yako isiwe kitu katika sehemu kubwa ambayo tutakaenda kufanya mbeleni. Katika hizo 10, kwanza niwaambie kitu. Mimi ni producer ambaye huaga nikifanya ngoma na isupport pia, yani na support kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu napenda kuona kazi yangu inafika sehemu. Kwa katika 10 sio kama hatuto support hizo kazi, tutasupport, lakini katika 10 mbili ndo tutazidi kuziingilia sasa kama uongozi, bwana hizi kazi zinabidi zisimamiwe, yani kuhakikisha kwamba jambo ambalo tumelifanya Morogoro limeleta faida fulani, umeshanielewa. Lakini katika 10 pia hizo tutazipushi kuhakikisha ngoma zinagongwa madioni, nini zinapigwa vizuri, interview anapata, kozi ni hivyo. Kwa mfano pia jana nadhani kuna mtu alikucheki manager. Kuna mtu alimcheki pia, ni producer ambaye anatokea Mbeya nadhani. Sehemu gani? Mbeya sijui ni sehemu gani huko, lakini naye ni ana studio yake na pia alikuwa anahitaji kitu kama ulichokisema. Lakini hiyo nimewasilisha kwa uongozi, kwa sababu yule jamaa alivyonicheki nikapelekea uongozi wangu, bwana ongeeni mjue mnafanya nini. Lakini pia tutaanzisha hiyo project kwa ajili ya kusaidia, kwa sababu lengo langu sio mimi. Unajua mimi kwa sasa hivi Singeli inanihitaji kwa 100%, lakini huenda kesho sipo. Kwa lazima kuwe na watu ambao wanaweza kunifuata wakafanya vitu vizuri kama nilivyofanya mimi, ili mziki uzidi kuendelea, kwa sababu unaweza kukuta sisi hatunufaiki zaidi na muziki, watanufaika labda kizazi kingine na kingine na kingine. Kwa hiyo lazima na mimi pia tujaribu kukaa na uongozi wangu kutengeneza hili ili kusaidia wale maproducer ambao wanahitaji kuifahamu sana Singeli. Unajua Singeli ili uifanye unatakiwa pia uifahamu sana. Kwa hiyo tutasaidia hicho kitu, lakini tutatangaza pia, kwa sababu hatuna udogo sisi kwetu. Kwa hiyo kila kitu tutakiweka wazi.
katika sehemu tofauti tofauti, lakini pia ambapo tutatoa namba za simu ambazo Wewe ukiwa na huo uhitaji utakuwa unapiga simu unakuja kuzichukua. Aidha utanipigia mimi au unaweza ukampigia Neema pale ambao ndo mtu pekee ambaye pia naye anakuwa anatusaidia sisi. Namba yangu mimi ya simu ni 0710 22 76 88, 0710 22 76 88. Hiyo ukipiga moja kwa moja utakuwa unanipata mimi mwenyewe. Lakini pia kuna namba ya Naimodo ni 0719 24 40 34, 0719 24 40 34. Kwa hiyo ukipata sisi basi uko umepata suluhisho la jambo lako. Asanteni.